Najua sisi watu wa opposition slogan yetu ni one term na turudi nyuma, kwa sababu hii watu wa serikali ni wakora na ni waongo. Ukiangalia mtu anakuja hapa na kudanganya ati Ruto akiingia mafuta ilikuwa pesa ngapi? Ati 217. Akiingia ilikuwa 159. Najua watu wa serikali hawananga msimamo, kutudanganya tu. Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama, ikatolewa Linda Mama ikaleta Empower Mama, na hii Empower Mama inaumiza tu wa mama. So hii watu wa serikali sijui tunasema nini ndio wasikie.
Sasa wewe una mama utakusaidiaje?
Unajua shida ya hii watu wanapita hapa chini, kuna hii pombe inauzwanga 2020. So akifika hapa akipiga kelele usimlamu, usimwangalie tu vile anakaa. Anakaa akiwa sawa. Hayuko sawa huyu. Amekunywa vitu yake, so usimlaumu. Maisha imemfinya mpaka hawezi enda huko anunue pombe ya pesa mzuri akunywe. Hii watu wa serikali ni kutusumbua tu. Kwa sababu ukiangalia Ruto akiingia kwa serikali, mnatuambia ati amejenga viwanja, amejenga na pesa yake. Hiyo pesa Ruto anajenga nayo viwanja si pesa yake, na si yeye anajenga, hiyo ni pesa kutoka kwa CAF. Mnashinda kututanganya hapa ati amejenga, ati sijui amefanya nini.
Speaker,
Wakati Ruto aingie tu kwa kiti hivi, mashida zimekuwa mingi.
order iko wapi?
Mna shida na ukora mingi, Mr. Speaker.
Point of order, few minutes. Point of order. What's your point of order?
Point of order, Mr. Speaker.
Hapo hapo.
Is a member on the floor right to insult me? Then, Mr. Speaker, Mr. Speaker, this guy amekosa wembe kunyoa ndevu, ananinsult mimi. Senior member. Tafuta wembe unyoe ndevu kwanza ndio uongee kwanza.
Hiyo ni mimi mwenyewe nataka kukaa hivyo. Mimi naweza amua kununulia hii watu wa serikali wote chai wakunywe kwa bili yangu. Kwa sababu hii watu wa serikali ni kelele na hawana pesa. Umewahi ona siku moja mtu wa serikali akakuja hapa hata akaambia mtu tuenda hapo nikununulie chai? Mashida mingi. So hawa ni kelele tu, wananga kitu. Sisi msimamo yetu ni moja na turudi nyuma. Hii serikali kutoka ingie kwa kiti imeshinda kusumbua watu. Kitu wanafanya ni kushinda kuzunguka ati kuempower mama. Unaenda kupewa 64 bob. Hiyo unafungua biashara gani? 64 bob. Wamama 31 wanapewa 2000. Watagawana pesa ngapi? Hii watu wa serikali wawache siasa na kelele mingi. Wakati Uhuru akitoka kulikuwa na kazi mtaani. Ikatolewa kazi mtaani, ikakuja kusemekana piga miguu. Hiyo ndio tuliambiwa vijana wetu wafanyiwe hiyo. So hao watu wa serikali msimamo hawana. Ukiangalia wakati rais wetu aingie, akatuambia unga itanunuliwa 50 bob. Sasa unga ni pesa ngapi? 180.
Wacha kula ugali.
Ukiangalia wanashinda kutudanganya hapa ati serikali imeshukisha maisha. Kuna ile sukari imekuwa mbaya huko nje. Serikali wetu wametuletea wapeleke Mumias ipakechiwe tuuziwe hapa. Sisi tukufe, lakini afadhali wapate pesa.
Wacha kunywa chai
So hao watu wa serikali wasishinda kutudanganya hapa. Kwa sababu ukiangalia rais wetu wakati kutoka aingie kwa kiti, vitu tu amefanya ni kuandika watu kazi, ni watu wake, marafiki wake wa karibu. Sisi msimamo yetu ni one term. Ilikuwa tumpea half term, lakini tukasema wacha tuvumilie amalize na aende. So akishinda kupiga kelele hapa, hata Moi alikaa 24 years alienda. So hata mkitaka Ruto akaa 100 years atatoka na Kenya iko. Kenya haitaenda mahali. So mkishinda kupiga kelele, ukiangalia watu wa serikali ni shida mingi wako nazo. Hao watu hata afya yao ni mbaya, kitu ya kwanza. Kitu ya kukula ni shida. So sijui wana shida kupiga kelele nini? Hata huyu mtu kuchukua tu pikipiki hapa mleta hapa kwa bunge ni shida. Unajua hii floor, wamama wetu wanatutengenezea hii floor kila wakati wanateseka. So ukipiga vumbi hapo unakuja kuletea mama wetu kazi, floor inachafuka kila wakati. Wamama kupanguza, watu wa serikali wakikuja miguu ni chafu. Si hata mchukue siku moja, chukua hata taksi hapa ikulete ikushukisha hapa kwa bunge, ndio ukishuka hapa sisi tuko sawa.
Na unaomba kazi, hakuna kazi.
Sisi msimamo wetu ni moja. Watu wa opposition ni muko. Watu wa opposition ni muko. Hao watu waache kututanganya. Sisi msimamo yetu ni Ruto ni one term. Sisi haturudi nyuma. So mshinda hapa kutudanganya, kusema nini, kufanya nini. Sisi msimamo yetu tunaleta Natembeya. Natembeya kitu anakosana na Eugene, si mambo na chama. Natembeya anataka kusimama urais. Eugene anamwambia yeye angoje.
Sisi hatutaki mtu tungoja. Hiyo watu wa serikali ni kelele tu, tukiongea wanaumwa. Kwa nini mnaumwa? Si mtulie.
Mimi zimeisha kitambo.
Thank you, Mr. Speaker.